Tumsifu Yesu Kristo. Leo Jumapili tarehe 7, sehemu nyingi kanisa linaadhimisha, nasi pia leo tunaadhimisha kikanisa sherehe ile ya jana ambayo imehamishiwa leo ili wengi sote tushiriki, nayo ni Epifania, toleo la Bwana. Katika somo la kwanza kutoka katika nabii Isaya tunaambiwa kwa kuliokoa taifa la Israeli, Mungu aliliangaza liwe nuru kwa mataifa mengine ambayo yatakuja kwa utajiri wao kuhiji Yerusalemu. Isaya anasema, ondoka e Yerusalemu uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Isaya, ndugu zangu, ni miongoni mwa manabii wakubwa. Yeye alitabiri ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo karibu miaka 650 700 kabla ya kuja kwake, na anakuja kuliokoa taifa la Mungu, tukiwepo na sisi hapa. Somo la pili kutoka kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 3 na ya 5 hadi ya 6 nasema kwamba ahadi ya kuletewa mkombozi Yesu Kristo haikuwa kwa ajili ya Waisraeli tu, bali ni kwa ajili ya mataifa yote, tukiwemo na sisi hapa. Anasema Paulo mtume, ikiwa mmesikia habari za uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalojulishwa siri hiyo. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi kwa urithi mmoja na kwa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atamleta mkombozi, na mkombozi huyo ndiye tunayomsherekea siku ya kuzaliwa kwake, yaani Noeli. Injili inahusu watu wote kwamba tumepewa na kupata nuru ya Kristo mkombozi, hasa pale mamajusi wanawakilisha watu wa mataifa waliotambua na kumkiri Kristo. Tunaambiwa Yesu alipozaliwa Betlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama, mamajusi mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki Lakini hakuonyesha kwamba kuna kuja mfalme mwingine badala yake. Ndugu zangu, utawala unanoga. Huyu Herode hakutaka kabisa atokee mwingine ambaye ana jina la ufalme. Hivyo aliposikia hayo akawaambia wale mamajusi. Kabla ya kuambia, aliwakusanya watu wake akiwauliza atazaliwa wapi. Wakasema na kumwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa kuwa ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Herode anarudi kwa mamajusi pale faragani, akapata kwao katika muda, hakika muda ilipoonekana ile nyota, na akawapeleka Betlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, tena mkaulize sana, na kisha kumwona nileteeni habari, ili nami niende nimsujudie. Baada ya hapo mamajusi wakamata njia, wakaendelea na safari yao. Baadaye tunaambiwa huko mbeleni nyota ilionekana, wakaendelea kuifuata. Na walipofika pale mtoto alipozaliwa, wao wakaanguka wakimsujudia. Na alipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu ambazo ni dhahabu na uvumba na manemane. Lakini baada ya hapo, wakiisha kuonyesha au wakaonywa na malaika katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Ndugu zangu wapendwa, hawa mamajusi ni watu gani? Ni wataalamu wa nyota waliotambua nyakati na wakati na waliyaelewa vizuri maandiko matakatifu. Tunaona jinsi wanavyofuata nyota ile kuelekea kule anakozaliwa mtoto au anako nyota inakowaonyesha, na hatimaye wanatimiza lengo lao. Wanakutana na kikwazo, na kikwazo hicho Mwenyezi Mungu hakutaka Herode akione, kwa sababu alikuwa na nia mbovu na nia mbaya. Madhara yake ni makubwa, kwa sababu watoto chini ya miaka 2 wote waliuawa, akitegemea kwamba naye huyu aliyeambiwa ni mfalme atakuwemo. Bahati nzuri, mipango ya Mungu huwa haiwezi kushindikana. Ndugu zangu, tunajifunza mengi sana katika masomo hili na Injili na masomo ya leo. Epifania au tokeo la Bwana lilidhihirishwa wazi na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sisi tumeshaona nyota, tumeonyeshwa nyota hiyo kwa kukubali kuingia wito na kuitikia wito kwa kufuata nyota hadi kubatizwa Na hata kulelewa katika imani hiyo ya kuwa ufuasi wa Kristo. Tayari tulishaingizwa katika ushirika na umoja huo wa Kristo. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anafanyiwa mengi ili yakutike, anatuongoza na kutusimamia katika imani yetu. Ndugu zangu, naomba nikae. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeshaingizwa katika imani ya Kikristo, na kwa hakika sisi ni wafuasi wake yeye aliyefika, aliyezaliwa miongoni mwetu. Yesu ametuletea zawadi gani kwa kuzaliwa kwake? Yesu ametuletea amani. Yesu ametuletea furaha. Yesu ametuletea upendo, tena upendo wa kweli. Tunajua kabisa mazingira yaliyokuwepo kabla ya Yesu kufika. Watu walikuwa wakiishi katika mahangaiko, wakiteseka na kujiuliza maswali mengi, wakienda katika utumwa na kufanyishwa kazi nyingi ambazo hazikuwa rafiki kwao. Anakuja sasa huyu Yesu, na ambaye katika historia tunajua kabisa kwamba Mungu alituumba akatupa kila kitu kizuri na chema. Mungu alitupa kila kitu pale bustanini, katika bustani ya Eden. Hakukuwa na haja ya kufanya kazi, ya kutoka jasho. Unakula kila unachotaka, ni swala tu la kuamua leo nile nini. Kwa hiyo Mungu ameshapika kila kitu vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na uzuri huo wote, anapomkabidhi binadamu ambaye aliona kwamba huyu ana utashi na akili, anampa masharti. Ndugu zangu, tukubali tusikubali, lazima tuishi katika masharti. Anampa masharti kwamba kula vyote, lakini hiki hapana. Cha ajabu, binadamu anakiuka, anafanya Kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu, eti kwa sababu atafanana naye. Na hivyo maanguko yalianza kutokea pale. Adamu wa kwanza akatuingiza dhambini akishirikiana na Hawa. Na kuanzia pale maisha ya binadamu yalikuwa ni taabu, ni mahangaiko, na waliishi katika kutangatanga, kwani waliambiwa mtaishi kwa jasho lenu. Na hakukuwa na kufa kwa sababu Mungu mwenyewe ndiyo uhai. Lakini kwa kukosa, kwa kutenda dhambi, mauti yakaingia kwetu. Ndio hapo Mwenyezi Mungu hakutaka tuangamie katika dhambi au katika ufu. Sasa anamtuma mwanaye huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anakuja kurudisha furaha na amani iliyopotea, analeta upendo tena, akishirikiana yeye kama Adamu wa pili, Yesu anashirikiana na Eva wa pili, mama yake Maria, kutuondoa katika dhambi na kuingizwa katika ule uzima aliyoutazamia na kutaka Mwenyezi Mungu Muumba wetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hakutuumba ili tuteseke. Mwenyezi Mungu hakutuumba ili tuhangaike, tutangetange. Ni yule mwovu Shetani ndiye aliyesababisha hayo yote. Na anapokuja Yesu kwa nia hiyo aliyotumwa na Mwenyezi Mungu, bado binadamu anakuwa na chuki, eti kwa sababu yeye ni mfalme, asije akaondoka katika ufalme wake akachukuliwa na mtu mwingine. Yesu hakuja na jeshi kubwa, wala hakuja na kundi kubwa la malaika likimlinda, maana malaika ni wengi na malaika wakuu. Aliishi kama sisi isipokuwa dhambi, kwa nia ile aliyotumwa na Baba kuja kutukomboa. Kwa hiyo Herode mpango wake ilikuwa ni kuangamiza kile kilichoanzishwa, kilicholetwa na Mwenyezi Mungu kisionekane kabisa. Haikuishia hapo kwa Yesu, iliendelea hata ikafika wakati ule wa mateso yake makali. Amewindwa tangu anazaliwa, nyota ilipoonekana, mpaka anapohukumiwa kufa bila hatia yeyote. Wapendwa, Mungu anaumba, binadamu wanaumbua. Pamoja na kwamba wakati Yesu anateswa, inawezekana Herode ameshakuwa mzee, basi kumeingia sumu mbaya sana ya kumtesa Kristo hata kumuua, tena msalabani, kifo cha aibu. Ndugu zangu, mateso hayo yalikuwa ni makali mno. Tukumbuke pale msalabani Yesu mwenyewe alimwambia baba yake, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali. Lakini akamwambia, sio kwa mapenzi yangu, bali ya kwako wewe uliyenileta huku. Kumbe mateso ya Yesu yalikuwa ni makali, sio ya kufurahia, wala sio kwamba aliona ni fahari kuteswa. Aliuma na aliwaona watesi wake, waliomhurumia aliwaona, waliotaka sala zake na maombezi yake aliwaona. Hata yule mwivi akamwambia, wewe si Mungu, tunajifanya Mungu, tuokoe sisi na wewe. Bado mateso na miiba inazidi kuchomwa kwake. Akamwambia mwenzake, mimi na wewe tunastahili kunyongwa, kuuawa, Kwa sababu tumekosa, sisi ni wadhambi, ni majangili, majambazi. Lakini huyu hana kosa lolote. Angalia, hata wale wanajua, waliofungwa, waliofanya makosa, wanajua kabisa kwamba Yesu hana hatia yoyote. Kwa bahati nzuri sana, yeye akairithi nchi mbingu alipomwambia Bwana, unikumbuke katika ufalme wako, na siku ile ile akaambiwa niko nawe. Ndugu zangu, mateso ya Yesu hayakuwa rahisi. Kikombe hiki kinipitie mbali. Baadaye akamwambia Mungu, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Mawazo yao ni kwamba wamemaliza kazi, akisha kufa Yesu ndio mwisho, ufalme wake ndio mwisho na hautatokea tena kwa sababu tumemmaliza. Hawakujua mpango wa Mungu. Pamoja na kwamba manabii walieleza kwamba atakuja, lakini hawakuelewa. Waliyetegemewa ni mfalme wa kiserikali, mfalme wa kisiasa, jitu lenye nguvu. Wakaona ni mtu ambaye hata kuzaliwa kwenyewe amezaliwa kwenye holi la ng'ombe. Ndugu zangu, huyo ndiye Kristo ambaye pale msalabani alisamehe wale wote watesi wake, na baadaye akasema, Baba, yametimia, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tazame Yesu, mtu asiye na doa, asiye na kosa lolote, anateswa bila sababu yeyote. Ndugu zangu wapendwa, huyu ndiye Yesu ambaye sisi tunamkiri kwamba ndio mkombozi wetu. Ushindi wa kifo ndio uliowachanganya watesi wake, kwa sababu alifikiri kazi wamemaliza, na alipoamka pale kaburini, maisha mapya yalianza. Sisi tunamwabudu ushindi, tena mshindi wa kifo. Adamu wa kwanza aliletea kifo, Adamu wa pili ambaye ni Yesu ametuletea uzima wa milele. Hawa mamajusi wakapeleka zawadi mbalimbali, dhahabu, manemane na ubani. Wamejisikia vizuri sana. Hawa si wengine, ni wale Baltazari, Kaspara na Melchior walioshuhudia ujio wa Yesu Kristo na wakaenda kumtolea zawadi mtoto Yesu. Nasi leo hii tumekuja kanisani kusali, tumekuja kushiriki ibada hii siku ya toleo la Bwana au tokeo la Bwana, Epifania. Tumekuja kushiriki pamoja na mamajusi kumtolea mtoto Yesu zawadi, tena zawadi za thamani. Katika nia yetu ya leo tuliyotangaziwa, tumekuja kutoa kwa ajili ya kukamilisha jengo ambalo mmelianzisha, nyumba ya mapadri. Ni zawadi mnayoitoa kwa kanisa na wala hamtapoteza. Unapotoa unabarikiwa maradufu. Niwaombe mumtolee Mungu shukrani zenu kwa majitoleo yenu kwa Mwenyezi Mungu kwa manufaa ya kanisa lake. Wapendwa, ni kwa namna hiyo tu Mwenyezi Mungu anatukirimia mengi, anajua zawadi zetu.
Hatuzitoi kama vile tunazitupa, lakini tunamtoa sadaka kwake, tunamtolea sadaka zetu kwake, na yeye anazipokea kwa kutujalia afya na kutujalia mema mengi. Kwa hiyo tusifikiri kwamba kwa kutoa zawadi tunapoteza. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuimarishe katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, katika jimbo letu na taifa kwa ujumla, na hata dunia nzima. Leo hii yapo mengi yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Yapo mengi ambayo ni masikitiko mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi ni kipindi ambacho tunapaswa kuomba sana. Wanadamu, sisi wanadamu katika dunia hii tunapenda kufanana na Mungu au kufanya kila kitu kinyume na mapenzi yake. Na hata watu wanakuja na yale ambayo hayampendezi, yaliyolaaniwa hata katika Agano la Kale kule Sodoma na Gomora. Mwanamume na mwanamume kuoana, mwanamke na mwanamke sio tatizo kuwa pamoja kama mke na mume. Haya yote hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ninachowaomba ndugu zangu, tuwalee vijana wetu na watoto wetu katika maadili. Tuwalee vijana wetu katika imani, uchaji wa Mungu, ili wajitambue wenyewe wao ni nani na wako hapa duniani kwa ajili ya nini. Wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu hawakukosea kuingia katika imani hii. Tuwashukuru kama wapo, tuzidi kuwashukuru na kuwatakia heri. Kwa wale waliotangulia tuwaombee. Sijaona ndiyo katika Biblia kuna kila kitu. Sijaona mafundisho ya Kanisa Katoliki yanayokuambia sasa chukua upanga ukauwe mwenzako. Tena mliambiwa hapana, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Hapana, Yesu amesema hivyo. Upendo aliusisitiza Yesu. Mpende Bwana Mungu wako na mpende na jirani yako kama nafsi yako. Chuki inatoka wapi? Wivu unatoka wapi? Watu wanachukiana, wanaoneana wivu, akimwona mwenzake amefanikiwa kidogo basi halali. Anaojua wafumu na wachawi anaenda kuwanga huko ili amuumize mwenzake. Kuna watu wasiopenda maendeleo ya wengine. Badala ya kumuuliza mwenzako ulifanikiwaje, akupe siri ya mafanikio, unatafuta jinsi ya kumwangamiza. Wapo na huenda ni Wakatoliki wa Kristo, ni wachache, lakini anasema samaki mmoja akioza ni wote, lakini wanasema ni mmoja, kwa nini wengi? Kama unafikiri wewe ni samaki aliyooza, basi jiondoe. Kuna masakramenti, nenda kaungame, shiriki masakramenti. Mwenzako amefanikiwa, ni kiongozi fulani, shirikiana naye, mwende pamoja, sio kuanza kutupiana majungu na kupigana vita. Kanisa haifundishi hayo. Tutaweza kama tuna upendo, tunaishi kwa amani na umoja na ushirikiano, na kanisa letu litajengwa na sisi wenye moyo. Ni kweli tofauti tunazo na hatuwezi kuwa sawa wote, na ndio maana tuna vimo na maumbo tofauti.
Na Mwenyezi Mungu, tusitamani tusichoweza. Ndilo ombi langu ndugu zangu, wana parokia ya Mtakatifu Matias Huruma. Ninawatakia kila jema katika maisha yenu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na watu wake, na mlipende kanisa lenu, mlipende jimbo lenu, mshirikiane na viongozi wa halmashauri ya jimbo ili twende mbele. Mshirikiane na viongozi wa parokia ili twende mbele. Tuone wivu kwa maendeleo ya wenzetu ili nasi tuweze kutoka kwenda mbele. Inawezekana. Tuanze sasa. Ndugu zangu, naomba sasa wapiga picha msogee kidogo mkae pembeni niongee na wapendwa wangu leo.